Kule nchini Kenya, miongoni mwa matukio makubwa kabisa yanayozungumzwa sasa hivi yamekwenda viral ni kuhusiana na video iliyoonyesha mapacha wawili maarufu sana nchini Kenya, Paul Ndichu pamoja na Eddie Ndichu. Sasa Eddie Ndichu yeye alikuwa ni mume wa mtangazaji wa TV, media personality Janet Mbugua, ambaye of course wamekwisha achana sasa hivi. Eddie na ndugu yake Paul walinaswa katika video iliyoonyesha wakiwa katika hoteli iitwayo Ole Sereni ya jijini Nairobi, Kenya, wakiwashambulia wanawake wawili. Ni video ambayo imekwenda viral kweli kweli, na kwa sababu imeibua swala la unyanyasaji wa kijinsia, unyanyasaji wa wanawake na vitu kama hivyo, kwa sababu katika hiyo video inamuonesha Eddie na pacha wake wakimshambulia mmoja kati ya wadada hao ambaye anaitwa Shero. Hiyo video imekwenda viral sana na mambo yamewaharibikia mapacha hao ambao ni Paul pamoja na Eddie Ndichu, pamoja wanajulikana kama Ndichu Twins ama Ndichu Brothers. Kuwafahamu vizuri hawa mapacha, wana kampuni iitwayo WapiPay. Ni kampuni ya malipo kwa mtandaoni, malipo yanayofanyika bara la Asia na Afrika. Wanaielezea WapiPay kama the first Africa Asia Payments Gateway, ambapo ni kwa kutuma pesa kutoka kwa watu waliopo katika nchi za Asia kuja barani Afrika. Wao ndio founders wa hii kampuni, na hivi karibuni tu walipata pesa nyingi sana kutoka kwa wawekezaji mbalimbali ama shareholders. Wali raise karibu dola milioni 2.2. Pesa nyingi sana hizi, zaidi ya bilioni kama 5 na kuendelea huko. Kampuni yao inafanya vizuri sana na ni watu wasomi, wanakubalika, vijana fulani ambao wana pesa na vitu kama hivyo. Ni maarufu sana huko Kenya. Katika hiyo video kusambaa kwake kumesababisha mambo yaende upogo kweli kweli. Kwanza, kilichotokea muda mfupi tu baada ya hiyo video kutokea, mmoja kati ya wawekezaji katika kampuni hiyo ambayo inaitwa Kepo Africa Ventures wamejiondoa. Haijulikani walikuwa wamewekeza kiasi gani, lakini wamejiondoa. Na hii ni baada ya huyu anaitwa Ryosuke Yamawaki, hii ni ya Japan, ambaye aliandika, "In light of the alleged assault on women by the founders of our portfolio company WapiPay, we Kepo Africa Ventures hereby announce that we have zero tolerance on such conduct and announce that we will relinquish all the rights of our investment stake in WapiPay." Wanaondoa uwekezaji wao katika kampuni hii ya WapiPay kwa sababu wanasema hawavumilii vitendo kama hivi vya unyanyasaji na kushambulia wanawake. Kwa hiyo hiyo ni hasara moja. Kutokana na hilo sasa, Eddie pamoja na Paul Ndichu wamejiuzulu, wame step down kama wakurugenzi wa kampuni hiyo. Katika kampuni hiyo Eddie alikuwa CEO, halafu pacha wake Paul alikuwa ni executive director. Sasa wamejiondoa kutoka katika bodi hiyo, na hii ni kwa sababu inabidi wapishe uchunguzi kubaini yaliyotokea katika hiyo video ambayo imekwenda viral kweli kweli na mambo yamekuwa mabaya sana. Baada ya hapo sasa, Eddie jana kupitia Instagram ameandika statement hii akisema kwamba "I am extremely saddened by the incident being highlighted across online media platforms. At the moment, I cannot comment on this matter as it is being handled by the appropriate authorities." Kwamba nimesikitishwa na tukio hili ambalo linasambaa mtandaoni ama katika majukwaa mbalimbali ya habari ya mtandaoni. Muda huu siwezi sema chochote kwa sababu jambo hili linashughulikiwa na mamlaka husika. For now, I have taken some time off to reflect on this embarrassing and unfortunate situation and will cooperate with all stakeholders to ensure a speedy conclusion of the matter. Ends Eddie Ndichu. Kwa hiyo anasema kwamba kwa sasa anapumzika kidogo ili kuweza kutafakari kwa fedheha na tukio hili la bahati mbaya ambalo limetokea, lakini pia atashirikiana na washikadau wote kuhakikisha kwamba swala hili linafikia mwisho. At least umepata background kidogo ya tukio hili. Kipya ni kwamba Jumatano hii mjomba wa wanawake hao ambao ni Stephanie pamoja na Cheryl wamezungumza na waandishi wa habari. Mjomba wao anaitwa Philip Mugo ambaye amezungumza na waandishi wa habari na kueleza kile ambacho kilitokea. Sasa hapa namnukuu Philip Mugo akielezea tukio hili lilivyotokea. Anasema hawa sasa nduguze wawili Walikuwa Imara Lounge iliyopo Ole Sereni Hotel Nairobi, walipokuwa wameenda kuhudhuria after party ya harusi pale Imara Lounge iliyopo kwenye ghorofa ya 10. Hii Imara Lounge ipo pale pale katika hii hoteli ya kifahari ya Ole Sereni ya hapo Nairobi, ipo katika ghorofa ya 10. Anaendelea kusema walikuwa wamesindikizwa na marafiki wao wawili wa kiume, Samuel Ramda na Patrick, jina la mwisho sijalisikia vizuri. Mida ya saa 8:30 usiku, moja ya ndugu wa Ndichu, yule ambaye yupo kwenye video, alimchokoza Stephanie, yani kama alimfanyia vurugu fulani wakati anapita kwenye meza yao kwa kumwambia kuwa ni mrembo sana, na kwa kweli ilimshtua. Wakati Stephanie anapita katika meza waliokuwa wamekaa hao mabrother Eddie pamoja na nduguye Paul. Stephanie na Samuel wakaenda kulifuata gari wakati Shero na Patrick walisubiri kwenye lobi. Ghafla kaka hao wawili pamoja na rafiki yao wa kike wakatokea kwenye ghorofa ya chini. Moja ya kaka hao pamoja na rafiki yao wa kike kisha wakamshambulia Shero na Patrick kabla ya wote kurudi kumshambulia Shero. Wakati wa tukio hilo, kaka hao walitishia kuwapiga risasi. Ni bahati kuwa walinzi wa hoteli na kisha baada ya dakika chache polisi wa Kenya waliweza kuingilia na kuwaokoa wahanga toka kwenye kuumizwa vibaya kama sio kifo. Hakuna anayeweza kuelezea shambulio hili lingeishia wapi. Maelezo ya kwanza hayo ya mjomba wao. Alafu Shero naye akaeleza kidogo akasema, wakati dada yangu alipokuwa amekabwa, nilikuwa naelekea chini kwa subiri kwenye lobi, kumsubiri yeye na boyfriend wake chini. Kisha ghafla kulikuwa na watu hapo kunishambulia. Siwajui watu hawa na walikuja toka kusikojulikana. Sijui kilichokuwa kimetokea kwa dada yangu kwamba nilikuwa nashambuliwa. Na kwenye video ambayo nyote mmeiona, mnaweza kuniona nikipiga kelele ama mayowe kwa sababu mmoja wao ananing'ata mkono wangu. Na kweli katika hiyo video namsikia Shero akipiga kelele. Mjomba wao akaendelea kwa kusema, tukio hili limerekodiwa kwa kifupi na simu na mmoja waliokuwepo pale ambayo imesambaa. Tunatarajia kuwa tukio zima limenaswa na CCTV za hoteli zote kwenye ghorofa ya 10 na kwenye ghorofa ya chini, na naamini zitapelekwa kwa polisi. Na mwisho, wakati Inspekta Jenerali ametuhakikishia kuwa tukio hili litachunguzwa kwa kina kwa upande wetu kutokana na inavyosemekana nguvu na ushawishi wa wahusika wanaotegemea kutumia, yani Eddie pamoja na Paul na influence. Tunaomba IG au kabidhi uchunguzi huu kwa timu maalumu kwenye makao makuu ya polisi ili kuhakikisha kuwa uchunguzi unamalizika haraka iwezekanavyo na kupelekwa kwa ODP kwa mashtaka ya kaka hawa wa Ndichu. Hiyo ilikuwa ni press conference ya mkutano wa waandishi wa habari kati ya ndugu hawa wawili, madada hawa Stephanie na nduguye Shero, na vile vile walikuwa na mjomba wao ambaye ni Philip Mugo ambaye ndio alikuwa anaelezea tukio zima lilivyokuwa. Kwa hiyo issue imekuwa ngumu zaidi, uchunguzi unabidi ufanyike, na tayari Eddie na nduguye Paul wamejiuzulu, wame step down katika majukumu yao ya Wapi Pay kwa ajili ya kupisha uchunguzi uendelee, kwa sababu hiki ambacho kimetokea kimeshikiliwa bango sana. Watu mbalimbali akiwemo Wahuu vile vile amesema haki itendeke, lakini cha kushangaza kabisa ni kwamba hata ex wa Eddie ambaye ni Janet Mbugua naye vile vile amelaani vikali kitendo hicho. Ameandika kupitia Twitter siku mbili zilizopita akisema, I am saddened by increasing incidents of gender-based violence. Over the last decade, I've joined my voice to efforts to #EndGBV. I condemn all forms of GBV, irrespective of who is involved, and will continue to speak out against it. We have laws in Kenya and justice must prevail. Kwa hiyo alichokisema hapa, amesikitishwa na kuongezeka kwa matukio ya ukatili wa kijinsia katika kipindi cha mwongo mmoja. Ameiweka sauti yake katika jitihada za kumaliza ukatili wa kijinsia na kwamba analaani vikali aina yoyote ya ukatili wa kijinsia, haijalishi nani ambaye amehusika, na kwamba ataendelea kukemea vikali. Na anasema kwamba Kenya kuna sheria na hivyo haki lazima itendeke. Na kutokana na kauli hii ya Janet Mbugua, bila shaka kuna kila dalili kwamba ndoa yao pengine ilivunjika kutokana na vile vile ukatili ambao pengine alikuwa anafanyiwa alipokuwa ameolewa na Eddie. Wengi ndivyo wanavyoitafsiri ama wanavyotafsiri ujumbe huu.
Na kwa upande wake vile vile Wahu siku moja iliyopita naye vile vile alichukua hii statement ya Wapi Pay kwa sababu walitoa maelezo wakiwatetea wale founders na vitu kama hivyo. Sasa hapa Wahu anawakosoa akiwaambia kwamba amekasirika kwa sababu maelezo haya yanajikanganya, na wanachomaanisha ama hii Wapi Pay inataka kusema kwamba Eddie na Paul Ndichu hawavumilii ukatili wa kijinsia, wakati katika hiyo video inaonyesha vingine. Na wanasema kwamba hawa co-founders walikuwa wanaamua ugomvi. Je, ni kwa kumpiga kibao mwanamke na kwa kuharibu gari, kwa sababu kuna hiyo video inaonyesha walivunja kioo cha gari. Kwa hiyo Wahu akaendelea kusema kwamba huku sio kuomba radhi, na hii ni jaribio la kipuuzi la kuonyesha kwamba hamko na hatia, na vile vile kutetea tabia ambayo ni ya kishenzi, lakini pia tabia ya kikatili. Na yeye vile vile akisema kwamba lazima sheria ichukue mkondo wake. Kwa hiyo hiyo ndio story. Bila shaka kwa wale ambao walikuwa labda wanaiona sehemu hawajui kilichokuwa kinaendelea, ukweli ndio huu. Hili ni tukio kubwa sana. Hawa ni watu ambao wana pesa na wana influence nchini Kenya, na kwa tukio hili bila shaka litawaharibia vibaya sana. Investors kadhaa wameshaanza kuondoka katika uwekezaji wa kampuni yao, na kiukweli kuja kurekebisha madhara ambayo yatajitokeza itachukua muda mrefu sana na itawakosti kweli kweli.